Karibu, karibu tena WikiElimu. Naitwa Dr. Mniko na kukaribisha katika sehemu hii ya pili kuhusu ukimwi. Kama haujaiona sehemu ya kwanza, nitaweka linki hapo chini ili uiangalie. Utaipenda sana. Kama wewe ni mgeni katika channel yetu, subscribe hapo ili uendelee kuwa nasi. Katika sehemu hii ya pili tutaongelea kuhusu matibabu ya awali ya ukimwi, kuwasili kwa ARV, kinga na maendeleo ya tiba ya VVU. Kwa hiyo karibu sana. Kama unatafuta kirusi ambacho kimewasumbua sana wanasayansi kuliko virusi vyote katika miongo hii minne, ni VVU, virusi vya ukimwi. Kwa kitambo sasa tunapotengeneza dawa kwa ajili ya kudhibiti kirusi hiki, kinabadilika na zinakuwa hazifanyi tena kazi. Japokuwa tumepiga hatua kwa sehemu fulani, lakini bado takriban watu 5,000 wanaambukizwa VVU kila siku duniani kote, na bado hatuna tiba au chanjo. Lakini ndani ya hii miongo kadhaa tumetoka mbali sana. Tumetoka kutokujua chochote kuhusu ukimwi na kufikia hatua ya kuweza kudhibiti ukimwi kwa madawa. Siku hizi kwa kufuata tiba iliyopo, mtu mwenye VVU anaweza akaishi kwa miaka mingi sana sana tu, sawa na mtu ambaye hajaambukizwa. Na watafiti bado wanaendelea kushughulika kutafuta njia ya kudhibiti vizuri ugonjwa huu na hata kupata tiba ya kuponya kabisa ukimwi. Mlipuko ulipoanza miaka ya 80, hatukujua lolote kuhusu ukimwi na hatukuwa na madawa ya kuutibu. Kwa hiyo madaktari walichoweza kufanya ni kutibu magonjwa nyemelezi, kwa sababu virusi hivi vilikuwa vimeua seli nyingi sana za kinga ya mwili na kuwaacha bila kinga kabisa. Moja ya madawa ya mwanzo yaliyoonyesha kuwa yanaweza kudhibiti virusi hivi ni Suramin. Suramin ni dawa ambayo ilikuwa tayari inatumika kutibu magonjwa ya kitropiki na ilionekana kupunguza kwa kiwango kikubwa virusi kwenye sampuli za maabara na kwenye damu ya mgonjwa. Baada ya kufanyiwa majaribio kwa wanadamu, ilionekana kuwa dawa hii ilikuwa kali sana na iliwafanya wagonjwa wa ukimwi kuugua zaidi, kwa hiyo wakaiacha. Maabara mbalimbali zikaendelea kufanya majaribio ya madawa mbalimbali yaliyokuwepo kuangalia kama mojawapo inaweza kufanya kazi, na eventually waliipata mojawapo kwa jina ilikuwa ndio azidothymidine, AZT kwa kifupi. Dawa ya AZT ilitengenezwa maalum kwa madhumuni ya kutibu kansa miaka ya 60, lakini haikufanikiwa na ikaonekana haina kazi. Lakini kwa ugonjwa huu mpya ilionekana kuwa inapunguza kwa kiasi kikubwa virusi mwilini na ilisababisha seli zenye virusi kuishi muda mrefu zaidi. AZT ilifanyiwa majaribio kwa watu na ikafanya kazi vyema sana. Kwa hiyo mwaka 1987 AZT ilitangazwa kuwa dawa ya kwanza ya kudhibiti ukimwi na FDA, Food Drug Administration ya nchini Marekani. Lakini dawa hii ilikuwa ghali sana na ilikuwa na side effect nyingi. Ilisababisha upungufu wa damu, kichefuchefu, kiungulia, kukosa usingizi, yani insomnia, kuharibika kwa figo na hata kuharibika kwa ini. AZT inaweza kudhibiti VVU kwa sababu inazuia enzyme inayoitwa reverse transcriptase. Kimeng'enya hichi husaidia virusi kukopi vinasaba vya RNA vya virusi ili kutengeneza vinasaba vya DNA ambayo baadaye hupachikwa kwenye DNA ya mgonjwa kuendeleza maambukizi. Kwa kuzuia enzimu hii inapunguza kuongezeka kwa virusi, lakini pia inasababisha madhara mabaya mwilini. Hata hivyo, madaktari waligundua kuwa kupunguza dozi na inapunguza pia matatizo haya yote. Lakini dawa hii bado ilikuwa na tatizo moja kubwa. Ilikuwa inaweza kufanya kazi kwa kitambo tu, kisha inaacha kufanya kazi. Hii ni kwa sababu baada ya muda virusi vya ukimwi hubadilika badilika, hii tunaita mutation, na kwa sababu hii AZT haiwezi kuvidhibiti tena virusi hivi na vinaanza tena kuongezeka. Na hili ndio tatizo kubwa la kutibu HIV, kwa sababu inatengeneza usugu kwa dawa zinazotengenezwa kuidhibiti haraka sana, kwa sababu ya vinasaba vyake kubadilika badilika kila wakati. Na kadri muda unapokwenda, hata ukimpatia dawa gani, virusi hivi vitabadilika na kusababisha kushindwa kwa dawa hiyo kufanya kazi. Baada ya muda, wanasayansi wakatambua kuwa kuna mbinu ya kupambana na tatizo hilo, na njia yenyewe ni kumpa mgonjwa huyu madawa au dawa moja, madawa zaidi ya moja ili kudhibiti virusi katika hatua mbalimbali katika ukuaji wake. Kwa mfano, protease inhibitor ya kwanza ilikubalika mwaka 1995. Protease ni enzyme au kimeng'enya ambacho hutumika kukata kata protini katika vipande vidogo ili vitumike kwa shughuli mbalimbali za seli.
VVU pia huitegemea protease kukatakata protini kwa ajili ya matumizi yake. Dawa aina ya protease inhibitor huzuia protease kufanya kazi na hivyo kupunguza utengenezaji wa protini hizi. Japo virusi hawataisha kabisa, lakini watapungua sana. Lakini kama ilivyo kwa AZT, protease pia zilifanya kazi kwa muda na zikazidiwa na zilikuwa na side effect kibao. Lakini kufikia sasa madaktari walikuwa na madawa mawili ambayo yanaweza kudhibiti hatua mbili za ukuaji wa virusi. Kwa hiyo wakaamua kuziunganisha na kusababisha iwe ngumu kwa virusi kubadilika na kusababisha usugu. Kwa hiyo mwaka 1996 madaktari walianza kuwapa wagonjwa mchanganyiko wa madawa haya. Kwa hiyo waliweka madawa mawili, matatu, manne na kadhalika. Wakaziita Highly Active Antiretroviral Therapy, HAART kwa kifupi, kwa sababu ilikuwa inafanya kazi vizuri sana kuliko dawa moja. Wagonjwa wakaanza kuishi muda mrefu, virusi kwenye damu vikapungua na T cells zikaongezeka. Siku hizi tunaiita antiretroviral therapy, ART, na tuna madawa mengi yanayochanganywa katika michanganyiko mbalimbali na yana side effect kidogo. Ugunduzi huu ndio uliobadilisha sura ya ugonjwa huu. Ulibadilisha dhana ya kuwa ugonjwa wa ukimwi ni kifo na kubadilisha kuwa ugonjwa unaoweza kuishi nao. Dawa hizi zinasaidia sana kupunguza kusambaa kwa ugonjwa wa ukimwi. Hii ni kwa sababu ART za sasa zikitumika vizuri zinapunguza sana kiwango cha virusi kiasi kwamba inakuwa ngumu kumwambukiza mwingine kupitia ngono. Kwa hiyo kadri watu wengi wanavyotumia ART, sio faida kwa mtu huyo tu, ni faida kwa jamii nzima. Watafiti wameenda mbali zaidi na kuelekeza kuwa pre-exposure prophylaxis, PrEP, haya ni matumizi ya dawa ya ART kabla haujaambukizwa kwa watu ambao wako katika hatari kubwa ya kuambukizwa kama wanaume wanaoshiriki ngono ya jinsia moja au wanaojiuza na kadhalika. Tafiti zinaonyesha kuwa watu wanaotumia dawa hizi kila siku wanapunguza uwezekano wa kuambukizwa maambukizi kwa 90% kama wakizitumia kwa ukamilifu kila siku. Lakini hili ndio tatizo kubwa sana kwa ulimwengu wa VVU. Mambo kama kusahau au kupuuzia kutumia dawa kwa sababu ya side effects, mambo haya yote yanaweza kusababisha watu wakaacha kutumia dawa. Lakini kama ukiamua kutumia PrEP, itumie kila siku, ndio inaweza kuwa na ufanisi, la sivyo usitegemee kabisa. Watu wenye VVU wanapaswa kuendelea kutumia dawa hata kama idadi ya virusi imepungua sana. Wakiacha kutumia dawa, virusi huanza kuongezeka tena. Kwa kuacha kutumia dawa, unaweza kuruhusu virusi kubadilika badilika tena, mutation, na mabadiliko haya yanaweza kufanya virusi vyako kuwa sugu kwa dawa zilizopo na kudhibiti ukimwi, na tukashindwa tena kukutibu. Ukweli ni kuwa japo dawa hizi ni nzuri sana, lakini haziwezi kuondoa virusi vyote mwilini, na kwa sababu hiyo mtu aliyeambukizwa anapaswa kuendelea kutumia madawa maisha yake yote. Na ndiyo maana watafiti wengi wanaendelea kutafuta chanjo au dawa ambayo inaweza kuponya ugonjwa huu. Katika historia ya mwanadamu kuna mtu mmoja tu aliyewahi kutibiwa na kuponywa ukimwi kabisa. Huyu bwana alikuwa anaitwa Timothy Brown, aka Berlin Patient, mgonjwa wa Berlin. Alikuwa HIV positive, lakini pia alikuwa na kansa ya damu. Madaktari walifikiri kutibu vyote kwa kumwekea uboho mpya kwenye mifupa yake. Uboho huu ulivunwa kutoka kwa mtu mwingine maalum mwenye seli maalum. Seli za mtu huyu anayetoa uboho zilikosa protini maalum inayoitwa CCR5 kutoka utotoni, alizaliwa hivyo. Protini hii huwa ni muhimu sana ili kumsaidia kirusi kuingia kwenye seli za mwanadamu, na kwa sababu mtu huyu hana CCR5, kwake ni vigumu sana kuambukizwa VVU. Lakini watu hawa wenye mabadiliko haya kwenye seli ni nadra sana kuwapata. Kwa hiyo madaktari walivuna uboho wa mfadhili huyu na kisha kumwekea Timothy. Hii inaitwa bone marrow transplant. Kwanza walimpatia Timothy tiba kemikali, chemotherapy na mionzi ili kuua seli zake za kansa, na wakamwekea uboho huo. Timothy alipona kabisa na mpaka sasa hahitaji kutumia dawa za ARV. Japo walifanikiwa, madaktari bado hawana uhakika ni nini kilifanya kazi, na hata wakajua itakuwa ngumu kufanya tiba hii kwa watu wengi, kwa sababu procedure hii ni hatari sana. Inaweza kusababisha vifo, lakini pia kuupata uboho wa mtu mwenye mabadiliko haya ya seli si rahisi na hakuna hazina yake. Pamoja na mengine mengi ambao wanasayansi wana explore ili kupata tiba, kufanya tiba ya ukimwi kuwa yenye ufanisi. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa tumetoka mbali, lakini tuna mambo mengi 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 bado ya kufanya. Ngoja nimalizie hapo.
Pamoja na mengine mengi ambao wanasayansi wana explore kufanya tiba ya ukimwi kuwa na ufanisi, lakini unaweza kuona kwamba tumetoka mbali sana, lakini tuna mambo mengi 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 ya kufanya. Asante sana kwa kuendelea kunisikiliza. Kama wewe ni mgeni, subscribe ili tuendelee kuwa pamoja. Asante, asante, asante.